Sasa pale kila namna ikashindikana, wakaamua kwamba wale watu waliokuja kutupa msaada wanarudi. Sasa sisi inabidi tupite hivyo hivyo, itakavyokuwa ndiyo hivyo. Tukagana nao, tukagana nao, tukagana nao, wako hali mbaya, nguvu zote zimetumika namna yote. Kuna upepo unaweza tukaingia kanisani mdogo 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 mdogo, kumbe ndio unavuruga hivyo. Ilishindikana. Zikatumwa mbu. Wachawi bwana wana kazi sana, na kuna mbinu ambazo wao wanatumia. Yaani mbu unaweza kaona wa kawaida, kumbe wale ni nguvu za mashetani hizo. Wapite, kwa sababu mbu anaweza kupita sehemu yoyote, lakini ilishindikana. Sasa ilivyoshindikana namna yote, ikabidi sasa sisi tuwachwe, tubaki kama tulivyo, ila sasa tupite itakavyokuwa ndio hivyo. Wale wenzetu wameshaenda, walikuja kutoa msaada, imeshindikana. Yule dereva akasema kwa sababu hao wameenda, tutafute mtu ambaye atakayetupa support. Akapigiwa mtu ambapo yani ni mbali, yeye naye ni mchawi mkubwa, anatoka Nigeria. Yule mzee sio mtu wa mchezo, alishaua familia yake yote, kabaki yeye kama yeye. Yule mzee sio wa mchezo, alikuja kama vile kutusindikiza sasa, na aje alijua lile tatizo. Yule mzee alikuja katika namna, yani alikuja yeye, ujio wake alikuja kama mvua inanyesha, kumbe ndo anakuja hivyo. Yule mzee sio mchezo. Akaja pale akaanza kuambiwa, bwana, hapa kuna hili na hili na hili. Akasema mimi hicho kitu ni kidogo. Akatuma nguvu zake zote alizonazo. Kwanza alianza akatuma kidogo, ikashindikana. Akatuma tena za kuzidi zile za kwanza, ikashindikana. Hasa akasema sasa hapa, alikuwa amevaa joho moja kama kanzu, kama wanavyovaaga wenyewe wa Nigeria. Akalilalua hivi, akalishika, akalichana, akasema sasa hapa kazi imeanza, hapa kama ni kazi, hii ndio kazi sasa. Akasema hapa ndio naanza sasa kazi. Akatuma sasa vitu ambavyo kimbunga sasa akakituma kikang'oe tu kanisa lote. Ehe. Yaani kimbunga kizito ambacho kinatokea usiku, yaani kikipita kimepita. Sasa kikatumwa sasa kiende kikang'oe tu na mabati na jengo lote lianguke. Kilitumwa kile kimbunga kikaenda, lakini hakikufanikiwa. Ni kizito kama sehemu ya mchezo mchezo pale, ni vitu vidogo tu, yani hakuna kinachosalia, ule upepo ule. Ikashindikana. Yule mzee sasa akashika kichwa chake, hakina nywele. Yule mzee anyoagi wala nini, hanaga tu nywele kufuatana na umri wake, zilikuwa zinatoka. Akashika kichwa, akakuna kichwa mpaka katoka damu. Akasema sijawahi kuona matatizo kama haya. Sasa inabidi tuende hivyo hivyo, itakavyokuwa ndio hivyo. Ikabidi yule dereva wetu wa kwanza amwachie sasa huyu hapa madaraka yote, yeye ndo atuongoze. Yeye abaki tena nyuma, kwa sababu yeye kaona kwamba uwezo wake ni mdogo, huyu ndio uwezo mkubwa, kwa hiyo tutapita tu. Akatuambia sasa hapa mnatakiwa mfumbe macho, itakavyokuwa ndio hivyo tunapita. Tukafumba macho. Yeah. Yaani ile tu anatoa kile chombo, tukapita lile eneo la kanisa, kuna mshale ulitokea kama wa moto, ukapita mbele yetu. Ndugu msikilizaji, hali ilikuwa ni mbaya, yaani ni mbaya kuliko ninavyoelezea mimi. Yule mzee alianguka, wale wenzangu wote kuanguka, nikabaki mimi na yule bibi. Chombo kinayumba kinayumba, tumeendaenda, yule bibi naye chini, nikabaki mimi sijui kuongoza kile chombo. Hapo ndio mtihani, nipo peke yangu kwenye lile anga, wote wameshaanguka. Hali sio nzuri. Mimi mwenyewe hapa nilipo sijui, kinaenda tu kinaenda tu, nikawa vile tu gari limewashwa limeachwa linaenda peke yake. Sasa ikawa zinapitwa na sehemu ambazo sio. Mimi nikasema sasa hapa ndio nimekwisha, kama kuisha nimeisha. Tumeenda kule mbele nikakutana na wachawi.
Wakanifanyia hivi kama kunisimamisha, wakanipiga mkono, bwana simama. Mimi kusimama siwezi, sijui hata breki na washwaje, sijui. Kwa kweli ni vitu ambavyo unaweza kuviona kwamba vya kawaida, ila ni hatari. Sijui breki na kalia wapi, labda kukata kona, kusimama unasimamaje, linaenda tu. Simama bwana, simama tukuulize. Naenda tu. Sasa mimi nikamwambia, yani hapa mnavyoniona siwezi kusimama. Sasa umefikaje huku kama huwezi kusimama? Huku na wenyewe wananifuata kwa nyuma. Simama bwana. Sasa ule usafiri ulikuwa na spidi kali kuliko wao walivyokuwa wanaendesha. Sasa nikakutana na mtu mwingine tena mbele, tukataka tugongane sasa. Akakwepesha yeye. Sasa kule anapokwepesha na mimi kumbe na mimi ndio huko huko naenda. Mimi sijui chochote. Kidogo tugongane, akakwepa. Yeye akawa ameniangalia kwa nyuma hivi. Naenda tu. Akawa amegundua kitu, huyu mtu sio wa kawaida. Kuniangalia katika ulimwengu wa kiroho siko vizuri, hata nguvu yoyote sina. Akawaambia wenzie, huyu hapa itakuwa kuna sehemu walikuwa wanaenda wamepata tatizo, amebaki peke yake. Si mnaona tu jinsi alivyo, twendeni tumfuate. Zile sauti mimi nazisikia. Wakaanza kunifuata. Kunifuata, walichokifanya wakafika wakaninyakua, afu wakauacha ule usafiri unaenda tu. Wakaninyakua wakaniweka kwenye vyombo vyao. Afu ule usafiri unaenda. Wakaniambia sasa kuna nini bana? Nikamwambia jamani, hapa mnavyoniona hapa akili sio ya kwangu. Mnavyoniona hapa tulikuwa watu watano, nimebaki mimi na sielewi chochote, kwa tunaenda sehemu. Sasa tumepata matatizo njiani, hapa mnavyoniona nibaki peke yangu. Huu usafiri sijui hata jinsi ya kuuendesha, hapa mnavyoniona nina hali mbaya. Wakasema ni hivyo basi inabidi tufuate huo usafiri. Wakaufuata huko peke yake. Kufuata wakawa wanapunguza nguvu wao kwa wao. Unaona kuna nguvu fulani walizokuwa wanazitumia katika mikono yao. Wanatoa ishara, ule usafiri ukaanza kupungua, kupungua, ushangaa wakaupata. Wakamwambia mmoja wapo, bwana sasa wewe utabidi ukae kwenye huu usafiri bwana uendeshe, kwa sababu hauna mtu, huyu hawezi, huyu nitakaa naye mimi. Wanaambizana wao kwa wao. Walikuwa watatu. Wale wawili walionipata mwanzoni niliokutana nao na huyu wa ndio mpata mara ya pili. Watatu sasa wao. Kabidi sasa yule mwingine akae kwenye kile chombo, kwa sababu wale wawili wa mara ya kwanza walikuwa wamebebana tu wenyewe. Kwa hiyo mmoja yule aliyekuwa amebebwa atoke hapo aende akae kwenye kile chombo ambacho hakina mtu. Afu huyu anibebe mimi, yule wa mara ya pili sasa kukutana naye. Yule ambaye ndio akawaambia kwamba wenzie kwamba huyu inawezekana hivi na hivi, labda wenzie wamepata ajali. Ndio huyo akawa amenibeba mimi. Kunibeba akaniambia sasa wewe huku mlikuwa mnaenda wapi? Hebu tueleze, maana sisi na sisi kuna sehemu tunaenda, au walikuwa wanaenda huku kanda ya ziwa Mwanza huko. Kuna mtu tunamfuata bana hospitali. Walikuwa wanamfuata, kuna mtu alikuwa anamfuata kule. Mimi nikamwambia bwana, mimi nilikokuwa naenda nitawadanganya. Sijui, mimi nilikuwa napelekwa tu. Sijawahi kufika hata huko tulikuwa tunaenda. Mimi bwana ilikuwa hivi na hivi, nikaanza kueleza bwana, mimi nimetoka mtihani wa kwanza ulikuwa hivi na hivi, mtihani wa pili hivi na hivi, wa tatu hivi na hivi, sasa ndio nilikuwa napelekwa. Ah, kumbe wewe tulikuwa tunasikia habari zako bwana. Kumbe ndio wewe. Nikasema ndio mimi. Ah, wewe bwana mdogo uko vizuri bwana, tumekusikia habari zako. Nikasema ndio mimi. Ah, sawa. Sasa ndo tutafanya. Nikamwambia mimi nawasikiliza nyie. Yaani mimi hapa sina mwelekeo sasa hivi. Akasema cha kufanya tuanze kuwatafuta wenzetu sasa. Tuanze kuwatafuta. Kabisa sasa tuanze kuwatafuta. Wa kwanza kumpata kabisa alikuwa yule dereva wa kwetu, yule wa mara ya pili sasa aliyetoka Nigeria. Ndio wa mara ya kwanza kumpata, kumkuta yuko chini kaumia vibaya. Ile nguvu imemfanya vibaya sana katika mwili wake, yuko hali mbaya mbaya mbaya. Yule mzee tulipofika aliwaambia tu, jamani, mimi kupona siponi, ila nawaambieni nyie, huyu mtoto mliwe naye msimuache, mtunzeni, mimi kupona siwezi. Yule mzee akapoteza maisha.
Huku namuona yule mzee, ila roho yangu mimi iliniuma. Sasa kawaida ni kumbeba, akaweka kwenye chombo, tukaanza kutafuta sasa wale wengine waliobakia watatu, wanne, kwa sababu tulikuwa watano mwanzoni, mmoja akapotea, naye inabidi atafutwe, yule alianguka mara ya kwanza kabisa. Sasa huyo mzee akawa amepoteza maisha pale, ikabidi tumweke kwenye chombo tuende naye sasa, tunaenda kutafuta wengine. Mwingine tukamkuta alipoangukia kwenye maji, yani kaisha haribika kabisa, yeye amesha kufa. Tena yeye hata kuongea kaharibika vibaya sana sana. Yani inakuwa kama vile mtu, yani kama vile wanavyochomaga mihogo unaweka kwenye moto, yani ukija kuutoa lazima utawaga kwanza yale maganda ya juu waga yanakauka kauka. Ndio kama alivyokuwa yeye, kama vile amechomwa kwenye moto hivi kwenye mikaa akatolewa, ndivyo alivyokuwa. Hii nguvu tunaisema ya Yesu ni hatari sana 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 kwa wale wabaya wanaijua. Ila kwa mtu mwingine anaweza akasema Yesu ni jina ambalo yani hata kama vile anataja jina la mtu tu kweli, lakini sasa ile jina huwa lina nguvu ya ajabu sana. Naongea mimi ambaye mimi nimeona ile nguvu inavyofanya kazi, sio hadithi, nimeona kwa macho yangu Yesu anavyofanya kazi, jina lake lina nguvu. Sasa tulivyotoka hapo kwa yule mtu, wale wakasema huyu hata kubebeka habebeki, tumwacheni tu. Tukamwacha. Ukifa kwa shetani huna thamani. Binadamu huku ndo utazikwa na nini, lakini kwa kule hata matanga tu hayapo. Sasa pale tukatoka tunaenda kunamtafuta sasa yule bibi. Mimi roho yangu naambia jamani, tumtafuteni huyu bibi. Mimi naona hata wao wengine hawana maana. Neno langu mimi kubwa lipo kwa yule bibi, tumtafute ili kusudi nimuone, kwa sababu nilikuwa nampenda, alafu ndiye niliyekuwa naye karibu, hakuna mtu mwingine. Tunaenda tukamkuta yule bibi ni mzima, ila ana hali mbaya sana sana. Mguu mmoja yani hauna kazi, umeharibika, unatoka damu tu na kidonda kikubwa sana. Yani kama vile mtu kamnyofoa ngozi hii ngozi ya mguu kuanzia kwenye goti mpaka kushuka chini. Yani kama vile mtu kamchuna, katoka na ngozi, ibaki tu nyama nyekundu. Analia. Alivyoniona yule bibi akaniambia njoo. Nikashuka kwenye kile chombo nikaenda alipo, akanikumbatia akaniambia, mimi uwezo wa kuishi kwangu ni mdogo, lakini nachokuomba zingatia yale yote niliyokufundisha, wasikilize hawa ulionao, utafika mbali. Akawaambia, huyu na waachieni, kaeni naye. Mimi hata kama tutatoka na nyie hapa, lakini uzima wangu mimi ni mdogo. Akachukuliwa yule bibi akawekwa kwenye chombo akiwa anapumua hivyo hivyo, lakini ana hali mbaya. Tulipotoka hapo tukaenda kumwangalia yule mtu aliyeanguka mara ya kwanza kabisa, alianguka kwenye mnara. Kwenda kumkuta yule pale, wakasema huyu haiwezekani hata kumchukua, yuko vibaya sana. Kwa hiyo twende na hawa hawa. Tumeenda tukaenda sehemu moja, tukakuta watu wengi sana wamekaa kihuzuni. Kumbe hizo habari wao wameshazipata muda mrefu kwamba kuna tukio limefanyika. Sasa kufika pale tukamkuta mkubwa amekaa, ila mimi sikutambulishwa huyo ni nani. Akanyenyuka alivyoona ile hali ya wale maiti na yule bibi hali yake mbaya. Yule bwana akanyenyuka, alikuwa amevaa nguo fulani nyeupe, kanzu safi. Akalichana, akashika hivi mikono miwili akachana hivi, akaanza kulani kitendo kilichotokea. Akalani sana sana sana, akalalamika sana yule bwana kwenye kile kiti. Kanyenyuka akasimama. Na yule wanasema hawaga asimame ovyo ovyo, yule anakaa kwenye kiti, ukiona kasimama ujue kuna jambo kubwa sana. Akasimama akalalua ile vazi lake kwa hasira sana, akaanza kulalamika pale, alalamika na lani kile kitendo, akaongea maneno fulani hivi.
ya kuwasimamisha wale wengine wakubwa waanze kulaani, kulaani kweli kweli. Kile kitendo kilichofanyika sio kizuri, kuanza kulaani. Wakalaani pale, wakaongea mambo ambayo yani ya masikitiko sana sana. Kulikuwa hamna amani siku hiyo, amani hakuna. Kwa sababu wale waliopotea ni watu wakubwa sana, alikuwa anawategemea, wanafanya kazi vizuri. Akawa anaelezea mmoja mmoja sifa zake pale, lakini ndio yaliyotokea ndio hayo. Akalaani sana, akaongea mambo mengi ya huzuni, akitaja sifa zao wale waliokufa na huyo bibi jinsi alivyo. Kwa kweli hakupenda kile kitendo. Yule akaangalia, alikuwa anaangalia pande zote, anaangalia pande zote. Sasa jicho likawa limeniangukia mimi. Akaniambia nyenyuka, nikanyenyuka. Wewe utakuwa mtu mkubwa sana. Ndivyo alivyoniambia. Akaniambia kaa, nikakaa. Na huzuni na mimi hapo namuona bibi yangu hali yake mbaya. Siku hiyo akasema kwamba hatutafanya chochote chochote, tutaahirisha mambo yote kufanya yote tuliyojadili. Tutaangalia sana haya masuala yaliyotokea kwa hao wenzetu, inakuwaje, na inabidi sisi tujipange sasa upya kuchagua uongozi baadaye, wakae kwenye viti walivyokuwa wanakaa hawa. Lakini yule mkubwa akasema mimi nimepoteza watu muhimu sana sana. Ikabidi sasa yule bibi apelekwe nyumbani. Peleka nyumbani yule bibi, na mimi nikawa nimeshukia hapo hapo kwa yule bibi. Siku yenyewe tulirudi mapema, ilikuwa kama vile kwenye saa 9:30 hivi, kabla hata hajafika saa 10 kwa tumesharudi kufuatana na iliyotokea. Yule bibi akawa ameshushwa pale kwenye kile chombo, ana hali mbaya, na mimi nilishukia hapo kwa sababu tupo jirani. Kufika pale yule bibi nikamwambia, bibi, mimi naomba tu upone, we si Mungu. Isi aliniambiaga hivyo yeye, lakini akaniambia mimi sawa ni Mungu, lakini hali yangu ni mbaya, ni mbaya kweli. Sasa mimi nilikuwa najiuliza kama Mungu kweli hali yake itakuwa mbaya, lakini basi roho yangu iliniuma sana yule bibi, nilikuwa nimemzoea. Siku yenyewe kwa kweli roho yangu ilikuwa inaniuma. Akaniambia nenda nyumbani ukalale. Nikamwambia nitaingiaje? Akanipa kitu kidogo tu, yani kitu chenyewe, yani tuseme kama vile yani ni kamti kamoja. Akaniambia katafune, utaenda kupata pa kupita. Kwa sababu mimi nilikuwa bado sijapata ile nguvu ya kuweza kupita sehemu pakiwa pamefungwa. Akanipa nikatafuna, akaniambia hii itakusaidia. Nilivyoenda kweli, akaniambia ukifika pale geuka, ingia kinyume nyume, mlango utaona unafunguka. Nilipofika kweli pale nikageuka hivi, nikafumba macho, nikapapasa mlango kwa nyuma hivi, nikaona kweli uko wazi, umeshafunguka. Nikaingia nikafunga, nikalala. Usingizi haukupita. Asubuhi ile nitakiwa niende shule, sikuenda kwa sababu mimi kwanza nilikuwa na msiba na naujua mimi, ambao yani hata nyumbani haujui. Msiba ule ulikuwa kujua mimi mwenyewe. Na majonzi, naamka nalia. Vipi unalia? Nawaambia mimi na matatizo. Matatizo gani unaumwa? Na matatizo sisemi. Kumbe mimi na msiba ambao yani mwingine hajui kama na msiba. Nalia. Nalia pale, wakaanza kusema huyu mtoto kaanza kuyeuka huyu. Sasa unalia bila hata kupigwa, huumwi, ufanye nini? Mama akasema sasa kama unataka kulia sisi tunakuchapa sasa. Nikaanza kuchapwa pale. Sasa kupigwa na kujumlisha msiba, basi nikawa nalia tu kwa hasira na uchungu. Vimeisha jumlishwa vitu viwili kwa wakati mmoja, alafu vyote vinaumiza. Roho yangu kwa kweli ilikuwa sio kwamba ina amani, nilikuwa sina amani. Nimetoka hapo nimepigwa sana. Nilipomaliza kupigwa nikaenda kwa bibi. Nikamwambia bibi nimepigwa. Akaniambia mimi mwenyewe unaona hapa na hali mbaya sana, na hali mbaya. Nina hali mbaya. Yule bibi akaniambia kwamba kaniitie fulani. Kuna mzee mmoja alikuwa naye anakaa huko huko kwenye hicho kijiji kimoja, ila alikuwa hatua kidogo kama nyumba ya 4 kufika kwake. Sasa nikamuita bwana, yule mzee alikuwa ni shehe. Akaniambia umuite haraka sana aje. Nikaenda nikamwambia bwana, bibi anakuita. Nimkute yule mzee kakaa na soma zake mambo ya Qur'ani, mambo ya dini zake. Ananiita ndio. Kwanza nilikuwa nataka kuja, niliyasikia ile maswala yaliyotokea. Nilikuwa nataka kuja mwambie anakuja.
Nikarudi nikamwambia bibi kasema anakuja muda sio mrefu. Akasema sawa. Alipofika yule shehe pale akampa pole, bwana pole sana. Ilikuwaje? Akaanza kueleza, bwana ilikuwa hivi na hivi, hadi mimi kupata matatizo. Ah, sawa. Ehe. Sasa hapo yule shehe akaambiwa hivi, mimi kupona siwezi kupona, lakini mwangalie huyu mtoto usimwache. Alafu ninachohitaji unipeleke kwa bibi mmoja alikuwa anaitwa Bibi Zaituni, lakini yeye alikuwa akai katika kijiji hicho, kijiji jirani. Yule alikuwa ni mganga, nipeleke kule. Akapelekwa kule, akaenda kutibiwa. Yule bibi akatibiwa, akakaa tu vizuri, ile donda likawa limepona, akakaa vizuri, lakini afya ikawa sio nzuri. Alivyopona, baada ya kupona zile siku ilikuwa kama wiki nzima imekaa bila kufanya kazi yoyote. Tulikuwa tunaomboleza masuala hayo ya msiba na matatizo kama hivyo. Kwa hiyo pale tulitoka tumeambiwa kwamba ndani ya wiki nzima tutakuwa tumekaa tu bila kufanya kazi yoyote, ila waliopo kule kuzimu wakiendelea kulaani hicho kitendo. Baada ya yule bibi kukaa wiki nzima akawa ameanza kupata nafuu kufuatana na matibabu aliyopewa. Akaniambia sasa leo najisikia vizuri. Leo inabidi sasa usiku mimi nitakupitia, twende sehemu ambayo inapaswa kwenda. Kweli usiku akanipitia. Katika ile hali anayokujaga alikuja nayo tofauti, kaja mnyonge, kama vile mtu hana amani. Mimi nimeshaanza kumzoea. Nikanyanyuka, tukatoka, tukaenda sasa sehemu ambayo ina watu wengi. Tukakutana na wale wakuu wa kipindi kile ambacho tumeonana nao kipindi tumefika sasa kutoka kwenye ile safari iliyojaa majeraha. Tukakutana sana yule mtu ambaye nilimkuta mimi kwenye kiti amekaa. Yule ambaye yeye alinyenyuka kwenye kiti akawa amechana ile kanzu yake. Ndio tukakutana naye tena siku hiyo. Nakutana naye hiyo siku sasa imekuwa ya pili mimi kumuona. Nikaanza sasa kuambiwa sasa huyu ndiye Mungu. Huyu ndiye Mungu. Huyu ndiye Mungu. Nikafundishwa jinsi ya kumsujudia yule Mungu. Unainama, unainuka, unainama tena mara tatu. Nikakaa, nikapiga magoti. Akaniambia nyoosha mkono wako wa kushoto. Nilivyo nyoosha mkono wangu wa kushoto, ndipo nilipopewa alama. Ilikuwa ina alama ya mwezi mdogo mdogo, kama ule mwezi unaoanzaga kutoka kadogo, kameka kama, yani kamekaa kama muundo wa ndizi kanavokaaga kadogo hivi. Alafu pembeni hapa katikati kuna nyota, alama ya nyota hiyo na mwezi. Tena niliwekewa pasipo yani kusikia maumivu yoyote, ila mkono ulikuwa kama vile umekufa ganzi. Ila sasa kwa baadaye nilivyowekewa ile alama, nilianza kusikia maumivu makali ilipopita ule muda, kama dakika 15 hivi, nikaanza kusikia maumivu makali mwili mzima. Pale kwa kweli nijisikia mwili unaniuma, ila nimekaa naanza kupewa mipango. Elimu ya kwanza niliyopewa baada ya kupewa ile alama, niliambiwa hivi, angalia hapo. Ndivyo tulivyoonyeshwa kwamba kuna msalaba afu kuna mtu yani kama mfano wa Yesu yani. Akaniambia yani katika kazi ambazo unataka kuanza kufanya hatari yake iko hapo. Ndio elimu ambayo mimi ya kwanza kunitamkia. Akaniambia huyo unayemuona hapo kwenye huo msalaba, huyo ni Yesu. Kule wanamjua Yesu vizuri tu, sio kwamba wamjua, wanamjua na nguvu zake wanazifahamu. Wakaniambia yani huyo, wakasema kwamba huyo ndiye mwenye matatizo yote kwetu sisi, yani huyo ndio unavyoona hao watu wamekufa kwa sababu yake. Nikaanza kufundishwa jina la Yesu ni jina ambalo linapotajwa ni nguvu ambayo ina uwezo kufika sehemu yoyote pasipo kuzuiliwa, Na kazi yoyote kufanywa na lile jina, endapo lile jina litakuwa linataka kufanya ile kazi na inafanikiwa. Sasa basi, unapofanya kazi hizi za kichawi, yule Mungu ndo ananiambia kuwa makini. Umakini sio kupambana na hilo jina. Umakini wako uwe una ujanja ule wa kukwepa. Yaani tunafundishwa kukwepa. Yaani kama mtu kakata huku, wewe unakata huku. Kama mtu amepita huku, na wewe unapita huku. Namaanisha kama labda kwa mfano mtu ana nguvu ya Mungu, alivyoniambia kwamba yeye umwezi tu kumpaparukia, yani uende moja kwa moja kamzuru. Yule anaanzia mitego kwanza. Unaangalia kwamba yule mtu amesimamaje na anapenda nini. Wanaangalia mtu kwamba zamani alikuwa anapenda nini kabla hajaokoka, anapenda hela. Unakuja mtego wa wewe kupata hela, afu kumbe pale kuna dhambi ndani yake. Ili tu Mungu umkosee akuache. Kwa sababu Mungu sio kwamba atakaa na wewe tu eti kwa sababu uliokoka, hakuna. Mungu anakaa na wewe pale unapokuwa safi. Hata uwe na miaka mingi umeokoka, ila ukimkosea tu ile nguvu yake inatoka. Ukijitakasa inarudi. Ndivyo ilivyo. Sio kwamba eti kwa sababu mimi nimesoma sana Biblia, nimeokoka na miaka, basi shetani haniwezi. Hakuwezi pindi utakapokuwa sawa muda wote. Lakini kama kuna kipindi unakuwa sawa, kuna kipindi hauko sawa. Ndio maana unajikuta mtumishi kama mtumishi na wengine walokole wanasema kwamba maisha magumu, maisha kwangu yako hivi. Kumbe mwenyewe hajakaa vizuri na shetani anamtumikia kama kawaida, ila yeye anakuwa hajui. Kwa sababu kumkosea Mungu huwa ni kidogo tu, sio mpaka ufanye mzigo wa dhambi mkubwa. Hapana. Kwa sababu kuna ile mtu anakuwekea kwamba huyu hapa anaonekana ana kipato. Ana kipato yeye. Anapenda sana hela, alikuwa anapenda sana hela. Wanaanza kukuwekea tamaa moyoni. Utoi fungu la 10, afu inakuja hela kubwa. Unaweza ukapata hata milioni kwa wakati mmoja tu. Sasa unaanza kujiuliza, milioni sasa fungu la 10 hela kubwa yote hiyo. Hii mimi kwa kweli hapana. Mungu atanisamehe, hela kubwa mno, bora nitoe kidogo. Sasa unapotoa kidogo hapo tayari umeshakosea. Tena umekosea tayari, shetani anaingia kwenye uchumi wako sasa. Zile hela zinapukutika zote kwa ghafla. Alafu unakosa tena mbinu ya kufanya. Ndio unaanza kusema mimi nilikuwaga zamani, nilikuwaga zamani. Unabaki kuwa ulikuwaga zamani. Kumbe wewe huwezi kujua ulipokosea ni wapi. Kwa hiyo hapo ndio niko napewa elimu ya jinsi ya kufanya. Akaniambia mimi nakukabidhi uchawi uanze kufanya kazi, ila kuwa makini, nitakupa nguvu ya kuona vitu. Yaani nikapewa majini ya kunionyesha kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu amekaa vizuri, huyu sio, huyu yuko hivi, sehemu hii iko hivi. Yaani vitu vya kunisaidia kuona. Nikapewa uchawi wa nguvu za macho, nikapewa uchawi wa nguvu za maneno. Neno tu ili mtu anaweza kukuroga. Yaani mtu tu anaweza kukwambia bana, unapoenda we lazima utapata ajali. Unaweza kusema hapana, wewe unaongea tu. Hakuna, anaongea tu. Kaisha, yani hapo kaisha kupandia kitu tayari. Unaona, huo tayari ni uchawi. Kuna uchawi wa maneno na uchawi tu mtu. Yaani mtu anaweza kukuangalia tu hivi, kumbe katika macho yake kaisha toa uchawi. Hiyo inawezekana. Lakini sasa kufuatana zile nguvu zote nilizokuwa nikipewa, lakini nikaambiwa kwamba wewe itabidi uwekwe kwenye dalamu ili sasa kupikwa sasa, ili nikae vizuri. Kulikuwa kuna dalamu hivi linachemka damu mule ndani, kuna damu inachemka mpaka inaruka, moto mkali unachochewa kwa chini. Nikaliangalia kwamba mimi niwekwe mule, nakufa nakufa, sitafanya kazi tena, sidhani. Maji kabisa, yani bora hata maji, damu inachemka ile namna hiyo nitapona. Yani inachemka mpaka inaruka. Ndipo nilipochukuliwa sasa, nikashikwa, nikadumbukizwa mule. Nilisikia maumivu makali sana, makali mno, makali. Nikiwa mule kwenye ile damu, damu ile inachemka. Nikawa nasema yani mimi kwa nini nilikubali kuingia katika uchawi? Nilijuta moyoni. Natoka hili naingia hili. Mimi nilijua ananielimisha tu basi, ananipa nguvu naondoka, kumbe tena ananifanyia hivi.
Roho yangu ikaenda niuma. Nipo pale hawana hata habari, wameshaondoka, afu sioni hata mtu, hata mmoja kusema kwamba utamuita bwana, hebu njoo upunguze hata moto. Hapana. Unachemka mule, yani unapokuwa unapata lile joto, ila kuna nguvu fulani we inaingia mule ndani. Yani ndio unazidi kuimarika. Ni kama vile dhahabu unapoichimba huwaga inapitishwa kwenye moto ili ing'ae. Ndivyo wanavyofanya. Nikafanyiwa hivyo, nikapitishwa kwenye ile damu ya moto. Kumbe ile damu bwana sio ya kawaida, ina nguvu za kishetani. Sasa pale nilivyotolewa, nimewekwa mule kama nusu saa nzima, lakini haufi, ila ule mfuke wote na lile joto lote, yani kama unavyoonaga tu kwamba maumivu ya maji yanapokuwa ya moto unayapata kabisa. Sio kusema naongea uongo kwamba hadisi hayo yalinitokea mwenyewe. Unayasikia maumivu, yani maumivu yani menyewe kabisa halisi, lakini haufi, ila uchungu utaupata. Ili ukitoka hapo uwe na uchungu wa kufanya kazi bila kumuonea mtu huruma. Hakuna huruma ukitoka hapo. Mapito yote uliyopitia utakuwa unakumbuka. Kwa hiyo ukitaka kufanya kazi utafanya. Sawa. Nilivyotolewa hapo maumivu makali nikayasikia. Nikatolewa, sina hamu kwa kile kilichonitokea. Akaniambia sasa hapa umekuwa mtumishi mzuri. Kijana wangu nipe mkono. Nikampa mkono wa kushoto. Mkono wake yeye kulikuwa yani huku mwishoni kwenye vidole kulikuwa kuna kichwa cha nyoka. Yani napopeana naye mkono hivi, yani sio kwamba utakutana na vidole, yani unakutana na kile kichwa. Kile kichwa kikatanua mdomo, nikaingiza mkono wangu kwenye kile kichwa, yani kwenye ule mdomo ule. Ule mkono nikaona kama vile unafinywa kwa ndani, afu kuna nguvu inatoka inakuja mwilini. Hapo napo nikaanza kusikia maumivu. Nikawa najiuliza maumivu juu ya maumivu, maumivu juu ya maumivu. Nikaanza tena kupata tena hasira moyoni, ila hauwezi kusema. Utasema kwenye hiyo hali mbaya hiyo, lazima utakuwa unaumia moyoni, lakini huwezi kutamka. Yani maumivu yakaanza sasa mwilini, ile nguvu inatembea. Kanibana tu, kanibana tu. Alivyomaliza kunibana akaniachia. Ule mkono nikaona umekuwa mwekundu. Akaniambia sasa hapa unaweza kuanza kufanya kazi. Nikatolewa hapo, nikapelekwa chumba kingine, nikakuta tena kule kuna yule nyoka wa vichwa saba. Yule nilimkuta, nilimwacha kule mapolini, nilimkuta kule yeye kabisa, nilimwangalia nikamwangalia likubwa na kuambia sema ile nyumba tuliyoingiwa sio chumba kidogo, yani ni holu, ndio unaambiwa chumba kimoja, holu kubwa. Sasa pale yule nyoka anaongea, sasa ndo naanza kuapishwa sasa. Lakini nilipokuja kuapishwa nikataja majina yangu yote ya kuzaliwa, mimi naitwa fulani, mimi ni fulani, nimekubali kumtumikia huyu Mungu, nitafanya kazi kwa bidii, nitawaheshimu wakubwa zangu, nitafanya kazi bila kuangalia mazingira. Ndicho hicho uzingatie, sio uangalie tu uanze kutoa sababu huko mimi siendi. Hakuna. Yani ukiambiwa kwamba sehemu fulani inabidi uende ukafanye kazi, sio uanze kuangalia mazingira afu utoe sababu. Kule hamnaga maelezo, maelekezo kule hakuna, utayapata huko huko mbele kwa mbele. Sasa mimi nikaambiwa kwamba hapa inatakiwa ufanye kazi bila kuangalia muda, kwamba huu muda huu sio wa kazi. Kule hakuna, muda wote tu utakaoambiwa unafanya. Nitatoa sadaka kwa uaminifu. Kule kuna sadaka. Hakunaga sehemu ambayo yenye ufalme kukakosa sadaka, hamna. Kule kuna sadaka. Nitatoa sadaka kwa uaminifu, nitawaheshimu wakubwa zangu, nitawaongoza wale ambao nitakaokuwa nimepangiwa kuongozwa, nitaongozwa na wale wanaoniongoza, nitamheshimu Mungu wangu, nitafanya ibada muda wote, nitahudhuria vikao vyote vyote vinavyonihusu, nitacheza ngoma zote zinazonihusu, kwa sababu kuna ngoma za majini, Inabidi uende ukacheze. Kwa hiyo inabidi uwe unahudhuria. Baada ya kumaliza hapo, wanakuchukua maelezo yote. Alafu sasa ndio kuna vitu unapewa kunywa. Yaani hapo ndo unalishwa kiapo wanasema. Nikawa nimelishwa kiapo. Yaani kutokusema siri yoyote. Sitamwambia kitu mtu yoyote juu ya haya, nitatunza siri za Mwenyezi Mungu wangu, sitazisema ovyo ovyo, na nitalinda siri na nitapigana juu yake yeye. Yaani uwe tayari kufa kabisa. Ndio maana unakuta mtu yupo tayari kuvaa bomu, yaani hakajilipue kwa watu wengi ili afe tu, yani kwa kuipenda sana dini na Mungu wake. Inatakiwa uwe tayari kwa hilo, ufanye chochote hata cha kutoa maisha kabisa, ila kulinda heshima ya Mwenyezi Mungu. Asipatikane mtu kuzuia, usikubali. Vyote hivyo nikaambiwa, nikakubali, nikasaini, nikaruhusiwa, nikapewa vifaa ambavyo nitakuwa natumia. Nilipewa ungo. Ungo nilipewa kwa namna gani? Yaani niliambiwa nikanunue ungo sokoni tu wa kawaida, ila kuna vitu fulani ambavyo niviweke mule kwenye ule ungo. Ule ungo ndo utakuwa unanisaidia kwa usafiri. Kwa hiyo ule ungo nikaenda kununua kawaida tu. Ila sasa hata kama mtu akisema ubebe, unatafuta mwingine. Kikubwa zile ishara na alama zile unazijua. Sio lazima ule ule, hapana. Nikapewa mamlaka ya kutembea na ungo, kwa sababu hata kama tuseme mfano, naweza nikatolea mfano kidogo kwenye kupewa ungo. Mtu anaweza kazani ule uliopewa kule ndio huo huo. Kwani unapoenda kujifunza udereva, sio kwamba utapewa gari humo. Hapana. Utaambiwa wewe unaruhusiwa kuendesha gari japokuwa huna, lakini ukilipata liendeshe. VETA ukienda kwenye vyuo hivi wanapofundisha kuendesha magari, pikipiki, upewe pikipiki. Ndio kama kule kwamba unapewa mamlaka, wewe utakuwa unaendesha ungo, utakuwa unaweza kuwa na usafiri wa mkuki, wa kisu. Sio kwamba unapewa kisu, ila sasa ukipata fanya. Ndivyo ilivyo hivyo. Sio kwamba eti utatoka mule umebeba mavitu mpakatia. Wewe unaorodheshiwa tu vitu vya kutumia, kule mbele tena kutafuta mwenyewe. Si una akili bwana. Kwa hiyo ndio hivyo, nikawa nimepewa uwezo wa kuendesha vitu vitatu kwa kipindi hicho. Nilipewa uwezo wa kuendesha ungo, nikapewa mamlaka ya kuendesha yani kuondoka na sime hivi vipanga virefu hivi. Na mkuki. Huo nao ni usafiri. Ila sasa nilipotoka pale ndio nikapewa watu wa kurudi nao huku duniani sasa. Hiyo yote nayoongea inafanyika usiku, sio mchana, usiku. Imefika majira hayo ya usiku mwingi karibia kucha, nikapewa watu wa kuondoka nao. Tukaondoka nao, wakahakikisha kwamba mimi nimeingia kulala. Asubuhi nimeamka nimejaa nguvu za ajabu, ndugu msikilizaji. Yaani sio mtu wa kawaida, nimejaa kiburi ambacho sio cha kawaida. Nimejiamini kana kwamba sitakuja kufa. Yaani siogopi kitu chochote kilichopo mbele ya macho yangu, simuogopi mkubwa wala mdogo. Shetani si mzuri. Nikajaa kiburi, majivuno, kujisifu. Najua kabisa na hivi ndo naanza kazi na mateso yote niliyopitia, basi kazi nitafanya tu. Sasa ile nguvu ya utumishi wa kishetani ikawa inanisukuma kufanya, kwa sababu ndio ilikuwa mpya sasa. Na mimi nikawa natamani kufanya vile walivyokuwa wanafanya watu. Nikakumbuka mateso niliyoyapata, nikawa na hali, yani na roho ngumu ambayo yani naweza kufanya chochote. Sasa pale usiku ulipoingia siku hiyo, nikawa na uwezo sasa wa kuondoka mwenyewe, sio kujiwa tena. Unaweza kwenda sehemu. Yaani uchawi wa kwanza kabisa mimi kuna nini kufanya? Mimi niliufanya uchawi mmoja, kuna binti mmoja nilikuwa nampenda. Mdogo mdogo tu, tulikuwa tunasoma naye. Nikaenda, bado niko la pili hapo.
Darasa la ngapi hapo?
Nimeingia la pili sasa, hiyo mitihani yote hiyo nipo la pili. Yule binti alikuwa yupo madarasa ya juu kidogo, alikuwa la nne yeye. Yule binti kwa nampenda. Sasa Nikaona hapa hapa hii nguvu nianze kuitest. Nikaenda kumkuta amelala, nikamchukua nikampeleka porini, nikaanza kuongea naye. Nilifundishwa jinsi ya kuongea na mtu, nikaanza kuongea naye.